So ladies and gentlemen, niko hapa leo kwa sababu ya mambo mawili ama matatu, na sana sana nataka kuongelea kuhusiana na ile story ya Halima, ambapo jana nashukuru kwa sababu wengi tuliweza kuisambaza kila mahali na wengi sana tulijaribu kwa uwezo wetu kuishare kila mahali, na mwisho wa siku Halima akapata msaada, akapelekwa embassy, na nimeona sasa ameng'ara mashallah, na prosesi zote zinaendelea kufanywa ili aweze kupelekwa ama ili aweze kuregeshwa zake Kenya.
Hey, Wakenya wenzetu, habari zenu. Huyu mama amepata akiwa na matatizo, ameketi, ako na watoto. كله موجود نيجيريا.
Na hivyo basi ni kitu ambacho kimefanya nikuja hapa leo ni kwamba mwanzo, acha mwanzo kabla sijaendelea, kuna huyu mtu ambaye alicomment kwenye comment section pale na kusema kwamba KG unatafuta follow, unatafuta something like viewers, there's nothing like ati haujaumia popote, ni viewers unatafuta tu kwa YouTube.
في أختي هنا سعودية.
Na yani it's like anasema sikufanya vizuri mimi kusambaza ile video kwa YouTube. Acha mwanzo nimjibu dada yangu, nimwambia kwamba ashukuru Mungu kama yeye yuko sawa na afurahie kama yeye yuko sawa kwa wakati huu, popote pale ambapo yuko, either yuko Kenya, Tanzania ama yuko Uarabuni. Acha niseme kwamba ashukuru Mungu kwa kile kitu ama kwa vile ambavyo napitia sahihi, kwa sababu yuko sawa. Lakini endapo itafika time wakati atahitaji msaada, basi siombi impate ama siombi limpate lolote baya ambalo litamfanya amtafute mtu kama KG ili aweze kusambaza ama ili aweze kuangazia stori yake ndio apate msaada, kwa sababu hatujui kesho yetu ikoje siku zote.
مين سوي انت كده؟ مين سوي بابا يعني الحين انت في اكل، في اي شيء؟
Juu hata mimi pia I'm very much sure ya kwamba endapo nitapata msaada, nitapata shida yoyote mahali popote, nitahitaji watu kama nyinyi ama nitahitaji watu wengine ambao wako na platform kwenye media pia waangazie stori yangu kivyovyote vile, ili niweze kupata msaada kwa watu wote ambao wanahusika na kupeana msaada kwenye ile nchi yoyote ambayo iko. So haikuishia hapo, nilikuja nikaona video nyingine pia ya Nigeria naye pia vile vile ambaye amepatikana na shida kama ile ile, anakaa kama chizi na yuko kwenye street ndani ya Saudi Arabia anatafuta msaada ili aweze kurudishwa kwao pia ndani ya Nigeria.
انت معلوم هنا سعودية؟
في نفر هنا، في معلومة نفر هنا.
شكل ما أعرف.
So wenyewe Waswahili wanasema kwamba kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika.
ماما انت
Sasa hii yote aletwa baada ya kwamba nimetunga taarifa habari nzuri sana kwa ajili yako kwa minajili ya hino story nzima ya Halima kulingana na kile kitu ambacho kimetokea, lakini mwisho wa siku bwana, kamera yangu ikanizengua, kumbe it was not recording just because ya kwamba kamera ilikuwa memory imejaa.
باهر بابا كله موجود نيجيريا. في أختي هنا سعودية.
So I had to do it ama I had to redo it once more once again ili tufike kwenye kikomo kuelezana ile kweli. So what I was trying to say ni kwamba kwa nini, why is it that hizi story sana sana ambazo unapata watu wengi wanaishi kwenye street kwenye nchi ambazo nitasema ni nchi za kisasa ama ni nchi ambazo zimeendelea, ambazo kabisa kamwe hatuwezi tukafikiria kwamba kuna watu ambao wanaishi kwenye ma street.
وين بيت انت؟
Na nikiongelea nchi zote nitaongelea kama America, United States of America, utashangaa kwamba kuna Waafrika wengi sana ama hata kuna watu wengine ambao hawajatoka nchi za Afrika, lakini wako pale kwenye ile nchi wanateseka na kuishi kwenye street bila kupata msaada wowote. Na it's not only once, it's more than days, weeks, months wanaishi tu kwa street. Ukienda kwenye nchi kama ya Canada utapata watu wengi, hata Wakenya wetu pia, Waafrika wetu pia wako pale nchi ya Canada ambao wanaishi kwenye ma street, wanateseka kwenye ma street, wanatafuta misaada, lakini kupata ule msaada inakuwa ni ngumu most of them.
مين سوي انت كده؟ مين سوي انت كده؟ يعني الحين في اكل، في اي شيء؟ كم سنة كم؟
Ukienda Dubai pia UAE utapata kuna watu wengi pia ambao ni Waafrika, especially wa Kenya pia wanaishi kwenye ma street with some different reasons ambazo zimewafanya mpaka wakaangukia kwenye zile street. Lakini alhamdulillah, mimi wanasema ukicompare Saudi Arabia, nchi za Uarabuni, ukicompare Saudi Arabia na let's say like Abu Dhabi ambao tuseme UAE kwa ujumla, utapata kuna watu wengi ambao wanaishi kwenye ma street, yes, lakini I've not seen this in Qatar. Not unless kama kuna mtu ambaye aishi Qatar ambaye aniambie ya kwamba ashawaionana na mtu ambaye anakaa kwa street ambaye hana mahali kwa kulala ama ametengwa either na mfanyaji, yani amerushwa anakaa kwa ma street, kama venye kwa tunaongelea story ya Halima na huyu Nigeria hapa. I've never seen that in Qatar before. Toka mimi nilipokuwa Qatar mpaka sasa hii sikuwahi, maisha yangu yote nilikuwa nikiishi Qatar those days, sikuwahi ona mtu yote ambaye anaishi kwenye street ama nisikie story yote ya kwamba there are some people ambao wamekuwa dumped kwenye street, hawana mahali kwa kuishi. Hata wale ambao wanafukuzwa accommodation sometimes, wale ambao wanafungiwa manyumba, but they get a place to stay ama they Get a place to stay and wana avoid ile kukaa kwa ma street, kulala kwa mabarabara. Unaona, inaleta picha mbaya ama inaleta taswira mbaya hata kwenye nchi kwa ujumla. You can just imagine ya kwamba unasikia kuna Wakenya ambao wako Saudi Arabia ambao wanalala kwenye street, alafu una imagine kwa akili yako lile jua ambalo linapiga ndani ya Saudi Arabia, alafu kuna mtu analala kwenye street, ama unafikiria kile kibaridi ambacho kinapiga ndani ya Saudi Arabia, ile degree ambayo iko inaenda mpaka negative, sometimes mvua inanyesha ya madonge, alafu unasikia mtu analala kwenye street. Kama Canada, you can just imagine like a country like a Canada, nchi ambayo kukinyesha mvua sometimes kuna kuwa na ice kabisa chini, alafu sasa unasikia kuna watu ambao wako kwenye street, yani hawana manyumba ama hawana makao yao rasmi, just because labda hana vibali mtu kama huyo, ama labda amefurushwa na kampuni ile ambayo kafanya kazi, ama ile kazi ya pale ndani ya nyumba ambayo kafanya kazi. You see, there's a lot of things ambao zina happen kwenye hizi nchi ambazo wengi hatuzifahamu wala hatuzijui. Wallahi mimi wanasema sometime ni kuomba tu Mungu na kushukuru tu Mungu kama umepata mahali pako fiti au umepata mahali ambapo unashukuru Mungu kwa sababu unapata kipato chako cha kila siku. That's why there's some time that huwa naambia watu ya kwamba sometime ukipata mshahara ule ambao unalipwa kama unafanya kazi, let's say like either ndani ya nyumba ama kwa kampuni, na unapata ule mshahara ambao you signed for that salary back home before usafiri, huwa tofaa tuseme alhamdulillah, tofaa tushukuru Mungu. Why am I saying so? Because huwa nasema mara 20 mara 50 ni afadhali ule mshahara ukuwe pale pale padogo, lakini wewe condition yako ya pale kazini ikuwe nzuri, yani in a way that usinyimwe chakula, usiteswe, usipige mabokora, usifanye kitu ambacho kitakufanya wewe udhalilike kwa maisha yako, ama kitakufanya wewe uumie, uteseke mpaka ifike wakati utake kujitoa uhai mwenyewe ama wakutoe uhai hao kwa nguvu zao kuzitumia hizo. Wallahi itakuwa ni mtihani mkubwa sana kwa familia zetu, kwa sababu familia zetu zinatuombea ama familia zetu zinatusubiria ama familia zetu zimeweka mategemeo makubwa sana juu ya wale wote ambao wamesafiri, because we all know that whenever you travel outside the country, family huwa iko na zile hopes za kwamba mtu wetu amesafiri, at least atatuokoa. So you can just imagine ya kwamba umesafiri alafu visanga na visanga, mabalaa huko yanatokea, mwisho wa siku unakosa ile amani ama unaacha familia yako inakosa ile amani nyumbani. So you can see that instead your family iendelee tu kukuombea wewe ili uweze kupata maokoto zaidi wasaidie. Inafika time sasa wewe ndo unaombea familia yako ili ipate maokoto ikusaidie wewe uweze kurudi zako nyumbani. Nimepata na hizi cases kibao sana, cases nyingi sana, special from Saudi Arabia and Oman. Unasikia mtu sijui unachapwa, anapigwa. And before I used to know that Oman hakuna hizi story, because Oman najua Watanzania wengi sana wako kule, some of them they have their families, some of them their house helpers ambao wameenda kule. Kama kuna nchi ambayo imesafirisha wasichana wao sana kwa kazi za ndani ya nyumba, basi ni Tanzania ndani ya Oman. Tanzania sana wamepeleka wasichana wao ndani ya Oman wengi wengi sana, just because ya kwamba we have those Oman people. Hata Mombasa pia nafikiri those days wa Oman walikuwa wanafanya biashara sana ndani ya Mombasa. So Waarabu na Wakenya hawaja, mimi nitasema sometime hao Waarabu wengine si kwamba ati hawana ubinadamu, no, it's just that wanatuchukulia sisi ya kwamba tuko yale maisha ya chini sana. That's why they think as if they can do anything they want for us, yani wanaweza fanya kitu chochote kwetu kwa minajili ya kwamba wanajua hatuwezi tukawapeleka kokote na hatuwezi tukafanya lolote, na yote inaletwa. Mimi nitasema nitaongeza tena kwenye niteka tena kisingi, yani niteka tena shida zangu nitazirundika tena kwenye serikali ya Kenya. Kwa sababu gani? Nitasema serikali haisimami kama serikali kuonyesha makali yake kama serikali kupitia embassy zao ama kupitia zile sheria ambazo serikali zinaweza zikachukua endapo zitapata kuna mtu ambaye ametoka Kenya na anafanya kazi nchi nyingine na anatupitia mateso kadha wa kadha. Kikweli huwezi tesa Mchina hivyo alafu usikie president wa China amenyamaza ama serikali ya China imenyamaza. Huwezi tesa mtu kwa hata kama, that's why you see these Chinas, our Chinese wakishakuja Kenya kama wanaturule, yeah. Wachina wakikuja Kenya kama wanaturule sisi ambao tuko kwetu, lakini hao ni kama, did you see this video ambao Wachina walikuwa na kampuni fulani, alafu unapata watu wazima na familia zao ambao wanaenda kwenye ile kazi ama kwenye ile kampuni, once wakishachelewa kufika wananyamishwa na chapwa na viboko kama hao ni wanafunzi. Yeah, it happened, na video ilikuwa exposed mpaka kwa national media. I remember Atwoli went there that day ajaribu kuwatetea ama ajaribu kuongelesha wale wa China ya kwamba ile tabia wanaoifanya si vizuri. You can just imagine like upate wa Kenya wana kampuni yao nchi nyingine wafanye vile, afu atanyamaziwa, something else could happen, na labda ingeleta mgogoro mkubwa sana baina ya nchi moja na nchi nyingine vile. So Kama uko nje ni kuomba tu Mwenyezi Mungu, na endapo utapata shida yoyote ama utapata shida mtu yoyote umuone ana shida, basi mi ninge advise watu kwamba msinyamaze, just give, yani sambaza ile shida, kwa sababu huwezi jua nani ambaye atamsaidia yule mwenzako, you never know. Sasa kama historia ya Halima, angalia jana tuliangazia vizuri, na yule msichana ambaye alipost kwenye TikTok pia naye pia akaeleza zile shida ambazo anapitia yule Halima. Sasa alhamdulillah Halima alipata msaada. Halima sasa anafanywa process ende zake nyumbani. Najua kuna wengi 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 zaidi ambao wako Dubai ambao wanapitia hizi shida hizi hizi. So try to speak it out, usinyamaze ukidhania kambe kama utaficha shida. Siku zote hazifichwi, shida siku zote hazifichwi. Ambia mtu kitu gani ambacho unapitia ili uone jinsi gani ambavyo atakusaidia, rather than keeping quiet. Unaona kama ni aibu kuongea zile shida ambazo unazipitia. Mi kitu ambacho naweza kuadvise, ficha yale mafanikio yako, kwa sababu siku nyingi watu wengi hawapendi mafanikio ya wenzao. Lakini kama una certain shida, mwanzo sisi kama Wakenya tuko vizuri sana kusaidiana kwenye mashida, especially kama mtu yuko nje ya nchi. Wakenya wengi wanakuja kwa pamoja kwenye mitandao na wata make sure kwamba wanasambaza ile video kila mahali, na hivyo basi automatically kunaye ambaye anahusika na ile shida yako ambaye atasimama, alhamdulillah, inshallah. Yani mimi nasema alhamdulillah kwa sababu wapo ambao wanahusika na hizo shida ambao sometimes wanasimama na kiukweli kabisa wanasaidia, yeah, wanasaidia because hatuwezi tukasema kwamba utakuwa na shida zako unyamaze useme mimi namuomba Mungu namshtakia Mwenyezi Mungu, sitaambia mtu shida zako. You never know, labda Mwenyezi Mungu ametumia mtu mwingine ama Mwenyezi Mungu anataka kutumia mtu mwingine ili akuokoe wewe, lakini wewe umenyamaza pale, you don't want to share your problem to another people, ukidhani kambe kama ukimwambia, just like this lady ambaye nilikuwa namuongelea hapa, ambaye alikuwa anasema kwamba KG akiangazia hizi story ni viewers anataka ama ni mileage ya subscribers anataka, lakini kiukweli haimuumi kama anavyosema. My friend, nitakuregelea tena ama nitarejelea tena niseme ya kwamba jaribu kuvaa viatu vya yule mdada, iwe ni wewe ndio umevaa hivyo viatu, alafu mwisho wa siku utasema ule utopolo ambao unausema, na Mwenyezi Mungu akusaidie sana usipitie kwenye kisanga ambacho huyu dada akipitia, kwa sababu ukishakupitia, hata kama hutanitafuta mimi, utatafuta mtu mwingine ambaye anaweza akaangazia kile kitu ambacho unapitia ili upate msaada. Because narejelea tena, pia mimi hata ingekuwa light ni mimi ambaye napitia vile, pia ningetafuta mtu yoyote yule ambaye ako na platform ambaye anaweza akaangazia shida zangu nje, ili ambaye atajitokeza msamaria mwema ambaye ataongozwa na Mwenyezi Mungu ajitokeze ili nipate ule msaada ambao natarajia kuupata kutoka kwenye nchi yangu ama kuupata kwa binadamu mwenzangu. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.